Bwana, tupo hapa Karume katikati mwa jiji la Dar es Salaam, Ilala, kwa watu ambao wana shughuli zao hapa Dar es Salaam, lakini pia kwa watu wazoefu wa jiji la Dar es Salaam hakuna ambaye hapafahamu mahala ambapo kunaitwa Karume. Pembeni kidogo hivi katika mataa, kwa maana mataa ya hapa Karume, kama unatoka Buguruni ni upande wako wa kushoto ukiwa unaelekea Karume, yaani ukisema Buguruni huku unapoangalia mimi, ukiwa unakuja kutokea Buguruni ni upande wa kulia. Ukiwa unakuja kutokea Magomeni unanyosha moja kwa moja. Ukiwa unatokea mjini Kariakoo Posta ni upande wa kushoto, kwa maana barabara kuelekea VETA, Keko na maeneo mengine pia ya huko. Sasa katika eneo hili mnyama leo ana shughuli moja tu hapa, ni zoezi la kutoa damu kwa mashabiki, wapenzi na wanachama, na tayari shughuli imeshaanza. Semaji la CAF ni mfano wa hilo zoezi, na hapa tupo na mtu mmoja atajitambulisha anaitwa nani na nini ambacho kimemfanya mpaka atoe damu. Kaka, mambo mzima?
Poa poa kaka. Fresh kabisa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Martin John.
Martin, wewe ni shabiki wa mnyama, mnyama lialia.
Ndio. Lia lia kindakindaki.
Sawa, tuambie kitu gani ambacho kimekuvutia leo hii mpaka umeamua kuja kutoa damu?
Sisi kama wana Simba na wana tawi la Karume Unstoppable ni jambo letu kwa ujumla, ndio maana tumejumuika hapa kuja kufanya hili jambo kwa sababu linatuhusu sisi wana Simba na sisi kama wana Karume Unstoppable, ndio maana tupo hapo kama watu wa mstari wa mbele kuchangia damu ili kuendeleza mwendelezo wa ile hamasa ya Simba Day kwamba lazima tufanye kitu kama hichi kwa sababu tunaendelea katika wiki ya Simba Day. Kwa hiyo sisi tuko hapa kuwakilisha Simba.
Unajisikia vizuri umetoa damu, unajisikia poa kabisa?
Safi kabisa, hamna shida yoyote.
Una shida yoyote?
Hamna shida yoyote.
Haina noma. Bwana, tuzungumze na shabiki mwingine wa mnyama. Wewe JB na ndugu yako msiondoke. Nikimaliza nakuja na nyinyi zamu yenu. Tuzungumze na shabiki mwingine wa Simba Sports Club. Kaka, habari?
Salama kaka.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Mustafa Ali, ni kiongozi wa hamasa Unstoppable Karume.
Sawa ndugu yangu. Hebu tueleze unajisikiaje sasa hivi ukiwa naendelea kutoa damu? Hali ya mwili ipo kawaida na ipo vile vile?
Hali ya mwili iko safi na ni wiki ya Simba Day, tupo kwenye hamasa ya uchangiaji wa damu. Kwa hiyo ninachowaomba watu jitokeze tuchangie damu kwa ajili ya maandalizi ya Simba Day.
Kuna watu pengine wanaogopa kutoa, wengine wanajisikilizia sikilizia, oh, si ukitoa utakutana na hichi, utakutana na hichi. Ni kweli au story tu?
Wawe na amani, uchangiaji wa damu ni hiari na pia uchangiaji wa damu ni damu salama. Kwa nachowaomba wajitokeze tutoe damu ikasaidia watu ambao hawajiwezi. Mwenyezi Mungu atubariki huko mbeleni.
Kiujumla tuambie zoezi mpaka sasa hivi umelionaje tangu umefika hapa Karume?
Zoezi liko safi, ninachowaomba wajisogeze, tuendelee kuchangia damu kwa ajili ya maandalizi ya Simba Day ili kila kitu kikae sawa. Hivyo yani.
Sawa, shukrani ndugu yangu. JB, subiri hapa. Ngoja nizungumze na shabiki mwingine pia wa mnyama. Amekula jezi ya blue, amependeza huyo, amewaka, jezi imemnogeshea kabisa. Bwana mtaalamu, mambo vipi? Sasa nikaomba dakika zako mbili tu. Dakika mbili. Wewe mtaalamu kaa hapa mara moja ili mipango iwe sawa. Chukua hii nani ile ya kutolea damu, ishike. Yaani ishike yote kabisa. Ishike afu kaa chini. Kaa chini. Hebu tueleze kwanza kabla sijaongea na mwana hapo, kwa ufupi ili zoezi hapa tangu mmefika asubuhi linaendeleaje, likoje, utaratibu pia upoje?
Okay, tunashukuru klabu ya Simba kwa jina langu naitwa Machage Machage, ni phlebotomist wa mpango wa taifa wa damu salama kanda ya Mashariki. Tuko hapa Karume kwa zoezi moja tu la kuhakikisha Watanzania wote wanapata damu iliyoko safi na salama, na tuko hapa kwa udhamini wa klabu ya Simba pamoja na Mo Foundation ambao wametuwezesha siku ya leo kuwepo hapa kwa ajili ya kukusanya damu kwa mtu yoyote yule ambaye yuko tayari na ana uhiari wa kuchangia damu.
Kuna story nyingi tofauti tofauti. Ukitoa damu si unaumwa, utadondoka, lelelelelele. Hebu tueleze ni kweli au ni story tu?
Ya, hizo ni story tu. Mtu yoyote yule mwenye umri kuanzia miaka 18 hadi 65 anaweza, mwenye afya njema na siku hiyo au hatumii dawa zozote zile, akichangia damu hawezi kuanguka na hawezi kupatwa na shida yoyote ile, maana hili zoezi ni salama na linaendeshwa na watu ambao ni wataalamu wa afya.
Ukifika hapa utaratibu ni upi?
Ukifika hapa tuna maeneo kama matano hivi. Ukifika hapa kuna eneo la pale la kujisajili, utaandika majina yako, details zako, sehemu unayotoka na sehemu uliozaliwa na unapoishi sasa hivi. Ukitoka hapa utaenda sehemu ya pili, ambayo sehemu ya pili ni ya kupima wingi wa damu.
Maana bwana, ili mtu aweze kuchangia damu lazima awe na wingi wa damu kuanzia 12.5 gram per deciliter na kuendelea. Akishakizi hapo vigezo cha wingi wa damu, ataenda kwa mshauri nasaha. Pale yule mshauri watahojiana maswali kama unavyojua, sehemu ya mshauri wataulizana maswali ya siri. Akikizi vigezo atapewa kadi ya wanachama na ataenda kuchukua begi ya uchangiaji damu, ambapo akishatoka sehemu ya begi ya kuchangia damu kama alivyopata huyu rafiki yetu hapa, anakuja kwenye kitanda anachangia damu.
Ndio ambapo upo wewe.
Na ndo hapa niko hapa kwa ajili ya kumhudumia huyu mwana Simba.
Hivi ni nini na nini?
Naam.
Hivi vifaa hivi.
Hapa kama unavyoona hizi begi zipo tatu. Begi zipo tatu. Ambapo kwenye hii mtu mmoja akitoa damu ana uwezo wa kuchangia watu watatu. Kwa mfano hapa kuna mazao tutatoa hapa, kuna mazao yatabaki hapa, kuna mazao mengine yatabaki hapa na kuna mazao mengine tutaweka hapa. Tukishaweka hapo, kwa hiyo kila mtu mhitaji wa damu atapewa damu kulingana na mahitaji yake. Maana sio kila mtu anahitaji damu, tunasema sio kila mtu anahitaji whole blood cells. Lakini kuna mwingine anahitaji red blood cells, kuna mwingine anahitaji platelets na kuna mwingine anahitaji plasma. Kwa hiyo sisi tuna jukumu pia la kwenda kuichakata hii damu ili kila mtu apate damu kulingana na mahitaji yake.
Tumalizie mwisho kabisa. Faida za kutoa damu au kuchangia damu kama hapa ni zipi?
Faida ya kwanza, unaokoa maisha ya mtu. Faida ya pili, ukitoa damu unapata faida ya kupima magonjwa matatu bure, ambapo kama unavyoona hapa ukishachangia damu tunatoa sampuli. Hii sampuli tutaenda tutapima tutaenda tutapima kundi la damu, tutapima maambukizi ya virusi vya ukimwi, tutapima hepatitis B na C bure, lakini pia tutapima na kaswende, ambapo hivyo vitu mtu anapima bure akichangia damu.
Shukrani ndugu yangu. Malizana na mtaalamu hapa, afu kisha si tufanye hesabu tumalizie na huyu kabisa mtaalamu mwingine hapa. Bwana ndugu yangu, mambo vipi?
Bwana poa kabisa mzee.
Uko poa?
Niko poa sana.
Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Fikiri Saleh Kitego, maarufu kama Wakili Msomi, lakini pia ni mwenyekiti wa tawi la Simba la Karume Unstoppable.
Kaka umependeza, jezi imekukaa hiyo ndugu yangu, ujue hiyo.
Haya ni makusudi Jayrutty. Jayrutty lakini akishirikiana vizuri na Diadora. Kiukweli wametufariji, wamewafunga watu midomo, wametuletea kilicho bora na sisi tumekipokea, tunaendelea kukivaa. Kwa kweli tunaushukuru uongozi wa Simba kwa kukamilisha huu mchakato wa kuleta mtu aliyekuwa bora na ijali pesa za rasilimali watu wa Simba. Tunashukuru sana kuhusu hili.
Sawa, tuje kwenye hili la msingi pia nalo lingine pia. Mpaka sasa hivi zoezi la kutoa damu likoje? Unajisikiaje tangu umetoa? Unalionaje zoezi na nini ambacho unawaambia mashabiki wa Simba katika zoezi hili la uchangiaji wa damu?
Kwanza najisikia faraja kwenye eneo langu la Karume, mimi kama mwenyekiti wa tawi, baada ya kufika asubuhi tumewatangazia wanachama wangu, lakini tumeitikia kwa wingi, tumeitikia kwa uzito pia, pamoja na hamasa zingine zinazoendelea, lakini uitikio ni mzuri na usiishie hapa. Tunapotoa damu tunaenda kuokoa maisha ya watu ambao wanahitaji kuwekewa damu. Hivyo kama una afya njema, uko vizuri, huna tatizo lolote, huumwi na uko hapa kwenye huu mzunguko bado hujachangia damu, basi jitahidi uguswe na uchangie damu. Yani kiuhakika kabisa damu yako inaenda kuokoa maisha ya mtu. Kwa moja ya ibada kubwa sana ambayo utafanya na utapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu ni kuchangia damu. Ni tukio zuri sana kwa kweli.
Nashukuru ndugu yangu.
Asante sana.
Bwana, tumalizie na embe mtaalamu, kaa hapa chini walau kidogo. Na mmoja wa watu wataalamu kabisa na wanyama kindakindaki. Jibi, wewe angalia mbele. Wewe mimi achana mimi. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko vizuri ndugu yangu?
Amen, niko sawa kabisa.
Damu umetoa au umeweka tu kaunda suti?
Shatoa bwana tayari.
Hebu angalia vizuri kweli damu ametoa bwana.
Tayari damu shatoa.
Nyosha, nyosha vizuri.
Shatoa tayari.
Nyosha.
Shatoa.
Bwana kweli Jibi ametoa bwana. Hebu tueleze, wewe ndo wa kwanza.
Kwanza kabisa, ndo kwanza.
Umefika saa ngapi na zoezi lilikuwaje tangu nakamilisha?
Mimi nimefika hapa tangu saa 2 niko hapa. Tumeandaa mazingira. Tuseme tangu jana usiku tuko wote tumefunga turubai hili. Saa 2 asubuhi nimefika, tumeandaa mazingira saa 4 ndo tumeanza. Mimi ndo watu wa kwanza kabisa katika watu waliotoa damu.